VIPENGELE vinavyoathiri matumizi ya lugha katika jamii. Hizi ni hoja ambazo huongoza mzungumzaji au mhusika kutumia lugha kulingana na muktadha maalum kama vile shuleni, hospitalini. Moja ni mazingira. Mazingira ni mahali ambapo tendo fulani linafanyika. Mazingira humuongoza mhusika kutumia lugha inayohusu mazingira husika. Mfano, lugha ya heshima na rasmi hutumika shuleni. Pili ni uhusiano. Uhusiano baina ya wahusika huongoza jinsi ya kuzungumza. Mfano, katika sajili ya mahakama lugha ya heshima hutumika baina ya wakili na jaji au hakimu. Watu wa umri mmoja hutumia lugha ya mzaha. Tatu ni cheo. Walio chini kimamlaka hutumia sajili ya unyenyekevu na heshima. Mfano, mwanafunzi anapozungumza na mwalimu. Walio juu hutumia lugha ya maagizo na maelekezo. Nne ni hali. Mfano wa hali ni ulevi, furaha na simanzi. Lugha inayotumiwa huhusiana na hali fulani mfano. Hali ya ulevi, msemaji hutumia maneno ovyoovyo na mara hutoa matusi. Tano ni madhumuni. Ikiwa lengo au sababu ni kushawishi au kuwateka akili wasikilizaji, msemaji atatumia lugha yenye ushawishi. Sita ni mada. Mada humuongoza msemaji kutumia lugha. Mfano, mada kuhusu michezo. Msemaji atatumia msamiati unaohusu michezo. Saba ni umri. Lugha hukua na kuimarika kuambatana na umri. Mfano, mtoto hutumia maneno bila kuzingatia sarufi, yaani kupanga maneno kwa ufasaha. Ila wazee hutumia maneno ya hekima. Nane ni malezi. Endapo mtu amelelewa kwa kutumia lugha sanifu atatumia msamiati sanifu. Aliyelelewa mtaani hasa sehemu za mabanda ataathirika na lugha ya mtaani. Nakukaribisha tena, karibu.